Kamanda wa polisi mkoa wa Kaskazini Unguja, Hasina Ramadhani Taufik, katika taarifa yake kwa vyombo vya habari amesema ajali hizo zilichangiwa na sababu mbalimbali zikiwemo uzembe wa madereva, ubovu wa miundombinu ya madaraja pamoja na nyumba za wananchi kuwa karibu na hifadhi ya barabara. Akitoa tathmini ya matukio mbalimbali kwa mwaka uliopita, kamanda huyo amesema pia kuliripotiwa matukio 219 ya udhalilishaji, matano kati ya hayo yalifikishwa mahakamani, 7 yamefutwa na makosa 18 yalifutwa kwa kukosa ushahidi.
Hivyo tumejipanga na kuona kwamba tunadhibiti maeneo yote hayo kwa kufanya doria za miguu, doria za magari ili kuona kwamba makosa yote tunadhibiti. Kuna makosa ambayo yanaleta hisia, mfano makosa ya madawa ya kulevya, makosa ya udhalilishaji pamoja na ajali za barabarani. Nikianza kwa makosa ya madawa ya kulevya, kwa mwaka 2017 ilikuwa tuna matukio 95, ambapo kuna makosa tulikamata yanahusiana na madawa ya kulevya yalikuwa 47, lakini makosa tuliyokamata kuhusiana na watu kupatikana na bangi yalikuwa 48.
Akitoa taarifa ya kupambana na dawa za kulevya katika mkoa huo, amesema jumla ya makosa 95 ya dawa za kulevya aina ya bangi na heroin yamekamatwa na watuhumiwa 98 wa makosa hayo wamekamatwa.
Katika kesi hizo, kesi mbili zimepata hatia mahakamani, ambapo watuhumiwa wawili wamehukumiwa kila mmoja kifungo cha miaka 7 katika mahakama ya mkoa Mfenesini. Lakini pia kesi 12 zimeondolewa katika mahakama kwa kukosa ushahidi.
Amesema mkoa umekusanya zaidi ya shilingi milioni 32 ikiwa ni tozo za makosa ya usalama barabarani katika mwaka uliopita. Nikiripoti ni Aziza Hassan, ZBC.